Ya Dar es Salaam, mzee wa Kaliua Oscar Oscar. Inapokuja swala la dabi, kila mmoja anafahamu namna ambavyo mchezo unaenda kuwa. Ubora wa Young Africans kwa msimu huu, ukiachana na Simba ambao hawakuwa bora hasa katika ligi, lakini hata kwenye medani za kwenye mashindano ya kimataifa tumeona kile ambacho wamekifanya. Wametoka klabu bingwa, wameenda shirikisho, lakini hawajafanikiwa pia kufika mbali zaidi, wameishia hatua ya robo fainali. Unahisi inapokuja swala la dabi, ubora wa Young Africans ambao walikuwa nao msimu huu pia haukuweza kuonekana kwa sababu wamekutana na Simba?
Sidhani kama ubora wa Young Africans haukuonekana kwa sababu wamekutana na Simba. Hii ndiyo dabi mbovu kuliko dabi zote ambazo mimi nimezishuhudia kwenye season 10 za hivi karibuni. Hakukuwa na kitu chochote kile kizuri, kuanzia kwenye ufundi wa walimu wenyewe, kwenye ubora wa wachezaji wenyewe, aina ya matokeo ambayo yamepatikana, performance, karibu kila kitu kilikuwa kiko ovyo. Jumamosi wakati na utazama mchezo, nilikuwa nawasikiliza makocha wote wa pande zote mbili.
Ndio.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika, kulikuwa hakuna hata timu moja yenye shot on target.
Yeah.
Simba ana 0, Yanga ana 0.
Ana sifuri.
At the same time off target nako pia kulikuwa kuna shuti moja moja tu kutoka kwenye kila upande. Labda nianze na Young Africans ambao ndio vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ndio.
Ukijaribu kutazama kwenye ule mchezo, unajua wanasema mechi kubwa siku zote huwa zinaamuliwa na wachezaji wakubwa. Wakati mwingine unashangazwa kuona wakuu wa mabenchi ya ufundi wanafanya maamuzi ya mechi kubwa kuingiza watoto kwenda kufanya maamuzi. Kwa mfano, kuna sabu ilifanyika ya kumtoa Jesus Moloko na akaingia Dennis Nkane.
Nkane.
Nkane bado ni kijana mdogo, ana potential, bado ana room kubwa ya kuweza kukua. Lakini unajiuliza kwenye benchi una Heritier Makambo. Ni second striker. Ile mechi Yanga ana push ashinde aondoke na alama tatu. Una Abubakar Salum Sure Boy ambaye yuko pale, unaweza ukaswitch ukamuingiza kwenye midfield, ukamtanua Saido Ntibazonkiza akaendelea kuoperate akishambulia kwa kutokea pembeni. Una Faridi Musa yuko pale, lakini unaona mtindo wa maamuzi ambao unafanyika ni maamuzi ambayo hayawezi kuisaidia timu. Tani upande wa pili wa wekundu wa Msimbazi Simba. Again, mechi kubwa siku zote au kwa kiasi kikubwa huwa zinaamuliwa na watu wakubwa.
Ndio.
Clatous Chota Chama, Bernard Morrison, hawa ni wachezaji wakubwa ambao walipaswa kuiamua ile mechi. Hakuna mchezaji amechangia upatikanaji wa magoli mengi ya Simba msimu huu kwenye michuano klabu bingwa pamoja na Confederation ambako Simba amekwenda kuliko Bernard Morrison.
Ndio.
Lakini tazama performance yake kwenye ile mchezo, na Kayoko aliamua tu kuwa msuluhishaji kwenye ile mechi, mwamuzi Ramadhani Kayoko. Bernard Morrison asingefikisha hata dakika 30, angekuwa na yellow cards 2 na angekuwa sent off kwenye ule mchezo, kwa sababu mwamuzi aliamua kumpetipeti, that's why akabaki kwenye ile mechi. Alipaswa kuwa influential, alipaswa kuwa potential wa kuamua matokeo kwa upande wa Simba. Clatous Chota Chama yuko kwenye midfield.
Ndio.
Pass nyingi ni back pass, hakuna nafasi ambazo zinatengenezwa, huioni timu akipeleka mbele. Kwa hiyo kifupi hii ni dabi mbovu kuliko dabi nyingine yoyote niliyopata
Ni dabi mbovu kwako.
Misimu 10.
nafasi ya kuiona kwenye season 10 za hivi karibuni. Kila kitu kilikuwa kibovu Jumamosi.
Hayo ni maneno ya Oscar Oscar.
Ya Oscar Oscar. Jeffrey, tutazame kauli ya kocha wa Simba. Yeye anasema yeye mwenyewe anashangazwa na hajavutiwa na mechi tatu kubwa ambazo wameweza kucheza na kushindwa kupata goli hata moja. Ameitaja mechi ya Berkane, ameitaja mechi ya Orlando, ameitaja na mechi ya Yanga. Akizijumuisha ni mechi kubwa ambazo yeye ameshindwa kupata goli hata moja. Hii inamaanisha nini? Usajili wake haukuwa sahihi ama aina ya washambuliaji anaowatumia si rafiki kwake?
Nadhani kuna vitu viwili ambavyo tunapaswa kuviangalia. Kwanza ni hizi kauli tofauti tofauti za Pablo, kwa sababu kuna kauli pia amezungumza, anasema mechi ambazo yeye anatamani timu yake iwe inacheza ni mechi kama hizi za Simba na Yanga kwenye uwanja wa Taifa. Sasa sijui kama kauli yake hiyo it's stuck kwenye quality ya uwanja peke yake Au it's also stuck kwenye kauli hii nyingine ambayo unazungumza,
No, nahisi ni ya kwenye uwanja kwa sababu anamaanisha kiwanja kama cha kwa Mkapa na tofauti na viwanja vya ugenini
kwa sababu
Vya mkoa.
vya mkoani.
kama tukiwa makini, tukizingatia vizuri, Pablo ame drop points kwenye viwanja vizuri tu.
Yes.
Uwanja wa nani wa Kagera ule point 3 zimeondoka pale. Uwanja wa Taifa kuna point 4 zimeondoka kwenye mechi za Yanga ambazo Simba hajafunga goli hata moja, lakini hata hii ya juzi shot on target ilikuwa moja ile ambayo wala hata sidhani kama ina haki ya kuitwa shot on target. Kile kichwa Mugalu alichomlenga goalkeeper hakina haki hata ya kuitwa shot on target. Of course kauli yake ina uhalisia kwa sababu that is the reality. Unajua mwisho wa siku Maestro kuna kauli amezungumza hapa na inawezekana labda watu hawajaielewa vizuri, kwa sababu by the way imekuwa kama kawaida siku hizi watu kutoelewa. Yaani mtu anaweza asielewe kauli alafu shida ikawa kwa maestro, sio mtu ambaye hajaelewa. Tunatoka sasa kwenye dabi tunakwenda kwenye kiwango cha mpira. Kuna a lot of watu wanakuja na takwimu, sijui Tanzania ligi ya 12 barani Afrika, sijui Simba ni timu ya 8, sijui, but all these things are inaccurate kwa sababu bado kwenye maeneo mengi sana mpira wetu haujanyanyuka. Of course Pablo kuna kwenye hizo hizo kauli kuna kauli nyingine amesema kwamba kwa sababu ya performance mbaya kwenye hizi game kubwa, akasema kwamba kama Simba itataka kushindana na timu kubwa they need something else, yani wanahitaji kitu kingine tofauti na hiki ambacho tayari kipo.
Ndio. Cha ziada.
Na hapo anapozungumza ujue Chama yupo, Sakho yupo, Bernard Morrison yupo, sijui Mugalu yupo, Inonga, lakini bado anahitaji kitu kingine.
Morrison yupo.
Of course hiyo pia to some extent inaelezea juu ya uwezo wake, kwa sababu yeye kama kocha alipaswa kuwa developer wachezaji aliowakuta. Of course kuna he is fighting against the tide. Yani wewe unajua baharini kuna wakati unaweza ukawa unaogelea kwa kulifuata wimbi na kuna wakati unaogelea dhidi ya wimbi. Yani wimbi linakuja afu unalifuata. Sasa Pablo wakati alivyokuja Simba he was fighting against the tide kwa sababu aliikuta timu ambayo imeshafika pale, na sio kweli kwamba isingeweza kubaki pale, ingeweza kubaki pale, lakini ni mazoea tu kwamba vitu vingi ambavyo vinakuwa juu after some time vinashuka, kwa sababu si kweli. Kwa mfano leo hii South Africa kuna timu inaitwa Mamelodi Sundowns, wanachukua ubingwa mara ya 5 msimu huu. Bayern Munich kule of course tunasema Farmers League, lakini wale wamechukua ubingwa, that means wamekaa pale top kwa miaka 10.
Mfululizo tena.
Kwa hiyo hata yeye Pablo pia ukiachilia mbali pamoja na heshima ambayo tunaweza kuwa nayo kwenye ubora wake, naye lazima awajibike pia kwamba katika hayo mazingira as a coach he was supposed to develop our wachezaji and he has not done that. Lakini pia mimi nakubaliana fully na kauli aliyosema, especially kwa mifano aliyotoa kwamba Simba imecheza game 2 dhidi ya Yanga na anaweza kaongeza 3 kwa sababu kulikuwa na Yangao ambayo yeye hakuhusika nayo. Sawa, wamekwenda wamecheza na Berkane away ya kufunga goli na hapa wakafunga goli moja tu. Kwa hivyo in the big games kuna kitu kinakosekana, lakini unaweza hata ukarudi nyuma zaidi. The big games Simba walizoshinda kwenye michuano ya kimataifa, kwa mfano Ahli walimfunga 1-0 tu. Vita wakati ule walimfunga 2-1 tu pia.
Sawa.